Shalom shalom ndugu zangu. Tena mimi ni pioneer mwenzenu Prophet Abraham Laizer, God's Kingdom Ambassador. Nimekusudia kutuma voice note hii fupi ili kutoa hitimisho la mjadala wetu mrefu tulioufanya wa masaa mawili, na waliosikiliza mpaka mwisho watagundua kutoa hitimisho. Na kwa hiyo sasa kwa voice note hii nakusudia kuweka hitimisho muhimu sana. Tumejadili kwa mapana na marefu, tukaelewa kwamba coin zote zinaweza kuwekwa katika mafungu mawili, ni ama digital assets au stable coin currencies. Na kwa sababu tumeziweka coin zote kwenye makundi mawili, tukaamua kwenda na kundi moja la stable coins. Stable coins nazo tumeona kwamba zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni collateralized stable coins na kundi la pili ni algorithmic stable coin. Sasa lile la collateralized stable coin linajulikana pia kama traditional stable coin. Traditional stable coin kwa maana kwamba ni stable coins ambazo zimekuwa kwenye utamaduni wa siku zote unaojulikana kuanzia stable coins zilipoanzishwa mwaka 2014. Tumekuwa tukiona sana hizo traditional zikizalishwa, zikitumika na zimekuwa maarufu sana, lakini zile za algorithmic stable coin zenyewe zimekuwa chache sana. Nimetoa mfano wa stable coin tatu ambazo ni algorithmic, zile FTT na FTC, FXT, na tumetoa pia mifano ya zile traditional stable coins tumeziangalia, na kwa ujumla wake zile algorithmic ingawa zimekutana na changamoto kidogo, lakini ule uwanja wa algorithmic stable coin tumeuona kwamba bado ni mbichi, bado kwa kweli tunaweza kusema ni virgin. Ule uwanja bado haujashambuliwa vya kutosha, na unaacha mwanya sasa wa wataalam wa blockchain na cryptocurrencies kuendelea kuexplore hilo eneo. Tukasema zile algorithmic stable coins ni coins ambazo zinajaribu kufikia bei iliyothabiti au bei iliyo imara kwa kutumia algorithms mechanisms, mifumo ya algorithms inayotumika ku manage supply ya coin. Kwa hiyo unakuwa unacheza na supply ya coin, kushusha, kupandisha, ili tu kuhakikisha ile bei ulioikusudia wewe inabaki pale pale kuwa maintained, na unatumia mifumo ya kialgorithmic, mifumo sio ile collateralized, sio zile reserve ambazo unazitumia ku back up zile traditional stable coins. Hapana, huu mfumo unatumia formula za algorithmic ambazo zinaweza kumanage supply, kutengeneza scarcity ili bei ipande, alafu bei ikipanda zaidi kitaka kupitiliza kwenye ile iliyokubalika, unatumia tena algorithmic kumanage supply kwa maana ya kuiongeza ili bei iweze kushuka. Sasa watengenezaji wa Pi Coin wao waliamua kufuata huu mkondo wa algorithmic. Tumeona kwa vile vigezo 8 nilivyoviorodhesha kwenye nchi ya Marekani kwamba angalau mtu akitaka kuanzisha coin yake inabidi afuate zile requirements 8, na ziko nyingi, lakini ziko kama 11, lakini angalau nimekupa zile kubwa 8. Nikasema wanahitaji kusajiliwa, wanahitaji kuandaa white paper, wanahitaji kutengeneza reserve alafu wanaisubmit kwa custodian third party, and then wanahitaji kutengeneza management ya zile reserve, na wawe wanatoa ripoti kila baada ya muda. Actually kwa state ya New York wameweka sheria kabisa kwamba zile reserve lazima uzitolee ripoti kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi kwamba hazijashuka thamani, ili kuendelea kumaintain thamani collateral reserves kwa ajili ya ile stable coin yako. And then Na wanataka pia uonyeshe ni kwa namna gani unafuata sheria zilizopo ili kudhibiti money laundering na kudhibiti ufadhili wa terrorism duniani. And then wanataka kuangalia wakati unafanya marketing ya coin yako kama utakuwa umevunja zile sheria za SEC. Mnakumbuka nilifanya makala nyingine kipindi hapa nyuma, nikaeleza jinsi ambavyo SEC inakuwa kama ni polisi yule anayekutegea ufanye kosa akukamate, na nikajaribu kufafanua ile sheria ya SEC yenyewe iliyoundwa tokea 1933. Wakati huo haikuwa na meno sana au imejulikana sana, lakini kuna test iliwahi kuja kutokea 1946 maarufu sana sasa hivi inajulikana kama Howey test. Howey test, kulikuwa na makampuni hayo ambayo yalitengeneza mashamba hayo ya masuala iwe ni ya matunda nadhani, lakini wakaalika watu wengi kuwekeza hela ili ziwasaidie kupata mazao, alafu wakishapata mazao wakiuza wanawapa watu faida. Lakini sasa baadaye walipokuja kushtakiwa na kuchunguzwa, ikaonekana kwamba ile ahadi waliowaambia watu wawekeze kule alafu watakuja kupata faida ilikuwa inatengeneza kitu kinachoitwa investment contract, investment contract. Kwa hiyo ingawa sheria ya SEC haihitaji na kueleza namna unavyoweza kugundua huu mradi wa coin yoyote una investment contract, ile sheria yenyewe haitoi hiyo definition, lakini kwa sababu ya hiyo kesi iliyoamuliwa hivyo ikatengeneza mazingira ya kutumika ile kesi kama sasa ndio litmus test, kama ndicho kinacho amua. Kwa mfano SEC wakitaka kuwafuatilia Pi coin, je, ninyi mme offer investment contract? Wanatumia reference au rejea ya ile kesi ilivyotafsiriwa na mahakama wakati ule kwamba wale mabwana walitoa investment contracts, ndivyo ambavyo wanalinganisha na kuoanisha wajue kama na ninyi Pi mmefanya hivyo. Ndio maana ndugu zangu, nimekuwa nikiwaonya siku zote na kuwafafanulia kwa nini Dr. Nicholas hawezi kutoka na kuanza kupromise watu kwamba GCV mtafaidi GCV, mtakuwa na bei hii, kwa hiyo chimbeni vizuri, fanyeni hivi. Amejirestrain, amejizuia kutoa matamko yenye kuonyesha matumaini ya aina hiyo au anasapoti GCV. Akifanya hivyo, SEC wako hapa wanamshtaki. Na mnafahamu nilipoendelea kutoa mifano ya hizi stable coin, nimejadili, nimetoa mifano kwamba kuna makampuni yameshtakiwa. Mnafahamu ndugu zangu, ni majuzi tu 2022 kampuni ya Binance ambayo ni maarufu, mnaijua wengi, kwa kushirikiana na Paxos. Mnafahamu walitoa coin. In fact coin ilitolewa na Paxos, lakini walioilisti kwenye jukwaa lao ni Binance. Wameshtakiwa na SEC. Kesi ikaenda mahakamani. SEC wanasemaje? SEC wanasema ninyi me raise mtaji au mmeitisha michango kwa sababu mmefanya kitu kinachoitwa investment contract kwenye hiyo BUSD. BUSD. Kwa hiyo mnahitaji kuchukuliwa sheria. In fact waliwapeleka mahakamani, wanawachunguza ili waweze kufungiwa ule mradi, ile coin ya BUSD. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu walishinda ile kesi. Binance na Paxos walishinda ile kesi, lakini bado SEC hawakuachilia, waliendelea kufungua na kesi nyingine. Alright. Mnafahamu zile coin zilizofail pia ni kwa sababu walipelekwa mahakamani kushtakiwa. Na kwa mfano ile Terraform ambayo nimeitoa mfano kwenye ule mjadala wa masaa mawili, Terraform ilishtakiwa pia, na ilishtakiwa kwa sababu hizo hizo kwamba wameoffer investments contracts. Kwa hiyo Pi Core team wamekuwa makini sana, wasije wakatoa ahadi ambazo zinaweza kuwashawishi SEC wawafuatilie na kuambia mmeoffer investment contract. Kuna document ambayo nimeiweka kwenye orodha na nimekuwa nikiitaja na kutoa reference ya maelezo kadhaa kuhusiana na hiyo document, lakini sijaisoma kwa maana ya kuwasomeni. Ukienda kusoma section ya kwanza ya agreement tuliyoisign, ile mainnet checklist agreement namba 6 agreement ile, ukienda kuisoma vizuri kile kipengele cha A, utakuta Pi Core team Wanaonyesha wazi wazi wale wanaosoma ile agreement. Ni vizuri, ndio maana nimekuwa nikisisitiza watu kwamba ni vizuri ukajua muktadha, ukajua wakati watu wanatunga hiyo sheria au huo mkataba walikuwa wanawaza nini. Ujue dhamira yao. Sheria huwa inatafsiriwa pia sio tu kwa kusoma the letter, no, unaangalia the spirit of the law. Kuna the letter ya law na kuna the spirit of the law. Yaani usomi tu sheria au mkataba kwa yale maneno peke yake, unaangalia na dhamira, mazingira, kusudio la watengenezaji wa hiyo sheria. Sasa ukiangalia ile agreement, kile kipengele cha A, utakuta Pi Core team wana explain wazi wazi kabisa kwamba hii coin ambayo mtumiaji anajipatia, recipient, mpokeaji wa hii coin anaipokea sio kwa madhumuni ya kuuza au kuuza tena au kugawanya, kwa maana yeye awe agent awagawie watu. Anajipatia hii coin kwa malengo ya matumizi, utility. Ndio ile agreement inasema namna hiyo. Kwa hiyo inakataa kabisa kwamba anayejipatia hii coin, recipient anayejipatia hii coin hana malengo, na wala anayempatia hana malengo kwamba akaitumie kwa ajili ya kuiuza, kwa ajili ya resell ili ajipatie profit. Kwa maana kwamba huyu hachimbi ili asubiri bei ipande aje aiuze kwa profit. Hapana, anajipatia ili akiwa nayo aitumie. Ndio lengo la yale maandishi. Na ukienda kwenye kipengele cha D na cha E utakuta anazungumza kwamba recipient huyu anayejipatia hii coin anakusudia kutimiza na kufuata sheria zote zinazohusika katika nchi aliyoko, jurisdiction yake. Na anazidi kufafanua na kusema yuko tayari kulipa kodi za nchi yake. Vile vipengele vimeweka wazi. Na ukienda kwenye maachilio sasa, kile kipengele cha mwisho kinaitwa release, kinaitwa maachilio, maachilio. Pi Core team wameweka pale maneno yanayoonyesha kwamba utakapo sign ile mainnet checklist agreement, utakapo sign kwa kuweka ile sahihi ya kidijitali, hukusudii kuwapeleka Pi Core team mahakamani, wala mawakala wao, wala kampuni yao, wala subsidiary organization affiliation yoyote walionayo. Hukusudii kuwapeleka mahakamani sasa hivi, wakati ujao na wakati uliopita, kwa kuzingatia yale mlio transact na wao. Ndugu zangu, tukajadili kwa mapana na marefu kwenye ile makala ya masaa mawili, na tukasema kwamba kwa maana hiyo sasa, ikiwa kuna makundi mawili ya stablecoin, yale ya collateralized na algorithmic, na tukaangalia collateralized ndio yale yanayojulikana kama traditional, maana kwamba ni yaliyozoeleka, kundi la stablecoin zilizozoeleka na taratibu zake pia tukaziona. Tukasema kuna lile kundi la algorithmic, na tukaangalia na lenyewe kwamba lenyewe linalenga kustabilize price kwa kutumia mifumo, kwa kutumia algorithmic formulas, mechanisms. Kisha baada ya hapo nikawapeni mifano. Sasa mimi katika kuhitimisha pale nikawapeleka kwenye white paper, tukasoma the economic model ya white paper, ndio ikatuonyesha waziwazi kwamba okay, hawakusudii kutumia reserve, hawakusudii kutumia reserve au assets zingine, collateral za assets zingine ili ku stabilize price. Wanakusudia kutumia algorithmic mechanism kwa ajili ya kumanage supply ya Pi coin katika community ili kuweza kustabilize price. Price gani hawakuitaja, kwa sababu wakati ile paper inaandikwa price au thamani ya coin ilikuwa bado haijaamuliwa. Kwa hiyo wao wako tayari kutumia hiyo mifumo kustabilize thamani ya Pi yoyote itakayoamuliwa na community. Sasa baadaye ndipo community ikaja kutengeneza thamani ya Pi ambayo ni dola 314,159 Kwa kutumia mfumo unaoitwa consensus. Mfumo ule unaitwa consensus, yani makubaliano, consensus. Haujatumia mfumo wa kujaribu kuprice Pi kwa kutumia reserve zilizokusanywa. Hapana, ile thamani imefikiwa kwa kutumia mfumo unaoitwa consensus, yani makubaliano ya wanajamii watumiaji wa Pi. Ndio maana ndugu zangu, wakati ile price inatafutwa, ile thamani ya GCV inatafutwa, hakuna aliyekuwa anawaza kwamba itakuwaje market cap ya Pi yetu, ya coin yetu ya Pi, tukitengeneza GCV kubwa kama dola 300,000 inaweza ikaja kushindikana kui back up, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa na waandaaji wa coin wanajua kabisa kwamba huu mfumo wetu ni algorithmic, hautahitaji reserve backup ya kusimamia, ya kufanya ile stabilization ya price. Alright? Kwa hiyo baada ya hayo kufikiwa, tayari GCV imeshajulikana, ikatengenezwa kitu kinaitwa source code. Mnafahamu procedure ya kutengeneza source code. Hii ni barter trade. Tulitengeneza miamala zaidi ya milioni 6, ikaandaa source code, ikatengeneza what we call smart contracts. Na jana katika documents ambazo nilikutumia na nilikusomea pia, you can see kwamba algorithmic inatumia smart contracts, inatumia smart contracts, source codes kurun na kustabilize price au thamani ya coin. Sasa Pi pia ina GCV ambayo tayari imetengenezewa source code yake, imetengenezewa smart contract, na mnafahamu kwamba hizo smart contract zinahitaji external feeding of data ya Oracle. Oracle ndio inayofeed zile data, inaenda kuchukua real data kwenye market na kuzifeed kwenye zile smart contract. Na ndiyo maana ndugu zangu, hivi karibuni mumeona hivi karibuni Pi Core team wakaingia strategic partnership na Chainlink ili wao kwa kutumia Oracle system zao waweze kufeed live data kwenye smart contract, kwenye source code ya GCV. Sasa hayo yote yanakufundisheni nini ndugu zangu? Yanakufundisheni kwamba hii project yetu ya Pi haitengenezi a stable coin inayotegemea backup ya asset, inatengeneza stable coin inayotegemea algorithmic mechanism kustabilize price yake. Na nikasema huu ni mfumo unaoeleweka, unaokubalika kabisa, it is acceptable. Ni wewe tu ukajieleze kwa mamlaka husika kwamba wewe unatumia mfumo gani kustabilize price. Ukishajieleza ukaeleweka, definitely utakuwa accepted. Ukishakuwa accepted, unaenda kurun source code yako. Sasa wakati nahitimisha, ndugu zangu, nataka niliweke hili jambo wazi kabisa. Ile source code inakuwa na nguvu kwenye jamii ya wanaPi, sio uko duniani au ulimwenguni, wasioitambua thamani ya GCV. Power yake ile jamii wanayoitambua, kwa maana kwamba watoa huduma na watumiaji wa huduma, wauza bidhaa na wanunuzi wa bidhaa, ikiwa wao ndio waliokubaliana thamani ya GCV, ile kodi inapo maintain, inapo stabilize ile GCV, ina stabilize kwa wale wanaoikubali. Ndiyo maana ndugu zangu, kumeendelea kuwepo jitihada na juhudi nyingi za Grand Ambassador na GCV Ambassadors duniani kote, tuendelee kuhamasisha pioneers na community yote kufikia kitu kinachoitwa the unity. The unity of purpose. Kwa nini? Kwa sababu tukishakuwa na umoja katika nia, katika dhamira, katika ile consensus yetu ya GCV, tukishakuwa na wote tuna uelewa unaofanana, tuna dhamira inayofanana na nia inayofanana, hata ikiwashwa ile source code, ile kodi ikishakuwa switched on ikaanza kufanya kazi, ita operate smoothly vizuri kabisa, kwa sababu wanaoitumia wanaikubali. Unaona, sasa itakuja kusambaa duniani kote ikiwa wale walioko nje ya ecosystem watawaona wale walioko ndani ya ecosystem wanaioperate, wanaikubali coin yao kwa ile stable price, wanaitumia, yani wanaitumia, wananunua bidhaa, wananunua huduma na wengine wanauwauzia. Ndio maana ililazimu sisi kwanza tujiorganize ndani ya kipindi cha enclosed mainnet na hata sasa hivi, ili tuendelee kufanya matumizi ya kustabilize ile price.
Then walimwengu wengine wote wakiona, manake siku zote kitu kinaanzishwa na jamii ya watu wachache. Umeona? Kwa lazima kuwe na jamii, jumuiya ya watu wachache itakayoanzisha hicho kitu na kukisimamia. Wengine watafuata kidogo kidogo, watafuata, watajiunga kwenye community hiyo. Kwa maana hiyo sasa, nguvu kubwa ya huu mradi wa Pi ni ecosystem ya Pi, ni ile jumuiya, ni ile community ya Pi ambayo tayari imeshaunganishwa, tayari imeshafikia consensus, tayari ina GCV yao. Watakapoanza wao kujihudumia kwa kutumia dApps na kutumia marketplaces zao na jinsi wanavyo utilize coin yao, ndivyo watakavyoshawishi ulimwengu mzima uwafuate katika kuitumia GCV. Alright, ndugu zangu, hakuna mchawi mkubwa katika project ya Pi atakayemzuia asifeli kama kina Terraform, kina TUS, UST na FTT na FXT. Hakuna atakayemsaidia Pi coin asifeli kama community iliyoko nyuma ya huu mradi. Hiyo ndiyo itakayosababisha huu mradi usifeli. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kusema ukienda kwenye white paper na ukienda katika utaratibu ule nilioelezea au yale maelezo niliyoyatoa kwa ajili ya ile agreement yetu, utagundua kwamba Pi Core team walikataa kutokea mwanzo kabisa. Namba moja, Pi Coin sio asset. Wamekataa na wameiweka wazi kwenye maandishi. Hilo la kwanza tulikubaliane, Pi Coin sio asset. Namba mbili, wakasema Pi Coin itakuwa utility coin, coin ya matumizi. Wameeleza hayo vizuri, nadhani hayo nimeshaya dadavua. Pi Coin it's a utility coin, na ili iwe utility coin inahitaji stabilization ya price, bei iwe stable. Sasa pia wakaeleza kwenye white paper, kwenye economic model ya Pi kwamba ili kustabilize Pi watatumia algorithmic mechanism, na wote tunajua ukitumia algorithmic mechanism hiyo inaitwa algorithmic stable coin. Sasa baada ya kuyaangalia hayo kwa undani, katika kuhitimisha kabisa kabisa, nataka niseme hivi ndugu zangu, GCV itafikiwa na Pi Coin, huu mradi wetu utafaulu. Kama kuna mtu alikuwa amekata tamaa au ana wasiwasi kwamba labda Pi itafeli, haitafeli, haitafeli. Ninachokiona endapo itatokea katika mchakato unaoendelea Marekani sasa hivi wa kutengeneza regulations zinazo regulate stablecoin, endapo itatokea serikali ikaandaa sheria ambazo inatengeneza vigezo na vikwazo vingine ambavyo vinatakiwa, vinalazimisha any stablecoin izifuate. Endapo itatokea hivyo, najua hawawezi kuzuia algorithmic stablecoins wala hawawezi kuzuia collateralized stablecoin. Sheria lazima itatambua kwamba hiyo ipo, kwa sababu hiyo ni teknolojia. Hiyo ni huwezi kuipiga marufuku teknolojia. Hawawezi kusema there is no algorithmic stablecoin, lazima zipo. Sana sana kama watatengeneza miundombinu ya kisheria ambayo itaweka ulazima wa stablecoin kutimiza kigezo hiki na hiki ambavyo kwa sasa pengine bado hatujaifikia. Ninachokiona mimi kitakachotokea ni kuchelewesha tu kidogo kulaunch mradi wetu, kwa maana ya open mainnet. Ni kuchelewesha tu kidogo ili tuweze kupambana ndani ya muda mchache kufikia hivyo vigezo vitakavyoanzishwa na hizo sheria, kama itatokea. Lakini ndugu zangu, kama mambo yatabaki kwenye status quo tunayoiona, hata hizo sheria zikatungwa kukawa hakuna kitu kipya zaidi ya kusapoti stablecoins kama zilivyo, nina imani kubwa sana kama ambavyo pioneers wenzetu, kama ambavyo Madam Doris Grand Ambassador, na kama ambavyo Pi Core team pia hawajasema wazi, lakini kwa kusoma ishara tunaziona, wote wanaamini kwamba kwenye Pi 2 Day Juni ya mwaka huu, mwezi wa 6 mwaka huu tarehe 28, kuna jambo litatokea linaloashiria tunaelekea kwenye open mainnet, na mimi nina imani hiyo hiyo. Lakini kama itatokea hatujaenda kwenye open mainnet mwezi June, bado ninawatia imani, tumaini ndugu zangu, msikate tamaa. Tutaelekea kwenye open mainnet hivi karibuni. Hata kama vigezo vitatulazimisha tusubiri kidogo, bado msiogope, mradi wetu wa Pi utafikia GCV na tutaenda open mainnet. Trust me. Naomba niwatie moyo namna hiyo ndugu zangu. Asitokee mtu wa kuuza Pi zake, asitokee mtu wa kukata tamaa na kuacha kuchimba, asitokee mtu anayeendelea kuwakatisha watu tamaa na tukamnyamazia.
Iko wazi kabisa, this is a stable coin na itafikia GCV. Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 ndugu zangu. Hii itakuwa ni makala ya kuhitimisha ule mjadala wetu mrefu wa masaa 2. Hii ni hitimisho, na mimi ni ndugu yenu, rafiki yenu, mpendwa wenu Prophet Abraham Laizer, God's Kingdom Ambassador, nikiwaleteeni salamu hizo za upendo za kirafiki kabisa. Tusongeni mbele na mradi wetu. Mungu awabariki sana sana sana. Amen.